Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Niko mbele yenu, nataka tuzungumzie mafanikio. Leo somo langu litakuwa linagusa mafanikio. Je, tukienda kanisani kuomba tutafanikiwa? Na mafanikio tunayoyapata ni aina gani? Je, ni wale tu wanaoenda kanisani ndio wanaofanikiwa? Na tukitaka kufanikiwa mbele za Mungu tufanye nini? Na je, kadiri tunavyozidi kupanda mbegu na kupanda vitu ndivyo ambavyo Mungu anazidi kutubariki? Au kwa ujumla wake tunazungumzia mafanikio? Mafanikio ni mafanikio ya namna gani? Nazungumzia mafanikio ya fedha, ya kufanikiwa kifedha, kuongezeka kifedha. Sasa mara nyingi tunaamini kwamba ili mtu aweze kufanikiwa ni lazima mtu huyo aende kanisani, atoe sadaka au anatoa fungu la kumi, which is okay. Lakini je, walioko nje ya hao status yao ya mafanikio ikoje? Kwa hiyo haya ndio tutazungumzia leo. Kwa hiyo somo langu linasema mafanikio ya nje ya agano na ndani ya agano. Kuna mafanikio ya nje ya agano na ndani ya agano. Sasa nianze kwanza kwa kueleza kuhusiana na kitu kinachoitwa mafanikio. Kwa tafsiri ya kibiblia ambayo Mungu alikusudia mafanikio, kwa tafsiri ya kibiblia ambayo makusudi ya Mungu kibiblia mafanikio ni aina gani, tunaweza tukayapata kwa tafsiri sio rasmi sana kwenye Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12 mpaka 14.
Kumbukumbu la Torati 10
Mstari wa 12 mpaka 14. Hiyo ni tafsiri sio rasmi sana ya mafanikio, lakini nitakuonyesha mafanikio ukiwa ndani ya Kristo na mafanikio ukiwa nje ya Kristo. Sasa tuanze kwanza na hiyo tafsiri kwanza ya jumla ili kuona mafanikio kwa kimungu yanakuwaje. Soma
Kumbukumbu la Torati 10
Kumbukumbu la Torati 10
mstari wa 12. Biblia inasema,
Yes, inasema
na sasa Israel,
na sasa Israel,
Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Ili umche Bwana
Ili umche Bwana Mungu wako
Mungu wako na kwenda katika njia zake zote
na kwenda katika njia zake zote
na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako
na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote,
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
kuzishika amri za Bwana
Kuzishika amri za Bwana na sheria zake
na sheria zake ninazokuamuru leo,
ninazokuamuru leo,
upate uheri.
upate uheri.
Tazama, mbingu ni mali za Bwana
Tazama, tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako,
Mungu wako, na mbingu za mbingu
na mbingu za mbingu
na nchi na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kibiblia, mafanikio Mungu aliyokuwa anakusudia kwa wanadamu wakati anawaambia wana wa Israeli yalikuwa yanapatikana kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 10, 12 mpaka 14. Kibiblia, kwa maana ya mafanikio hayo ndo mantiki ya mafanikio mbele za Mungu. Sasa mafanikio Mungu anaongelea mafanikio. Mungu anawabariki watu gani? Mungu anabariki watu wa aina gani? Ili tuweze kujua Mungu anabariki watu wa aina gani, tusome Yeremia 32, Yeremia 32 mstari wa 27.
Yeremia 32
Mstari wa 27 inasemaje?
mstari wa 27. Biblia inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Kuna neno gumu lolote nisiloliweza. Kwa hiyo watu wa Mungu, mafanikio si kwa Wakristo tu, na Mungu akitutazama anatutazama kama watoto wake. Uwe ni mpagani, uwe uendi kanisani, uwe unaabudu miungu, uwe unaabudu mashetani, ili mradi una mwili, wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu. Hichi nachokifanya ni utangulizi. Naanza na utangulizi ili muweze kunielewa vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mwili ni wa Mungu. Sisi ndio tunaotazama kwa namna ya kibinadamu. Tunatazama tunasema huyu ni anaabudu miungu, huyu ana dini fulani, huyu ana dini ile, huyu anaabudu hiki. Sisi ndio tunaotazama, lakini Mungu akitutazama anatutazama kama watu wenye mwili na wote ni watoto wake. Na kwa sababu wote ni watoto wake mbele za Mungu, ni watoto wake, narudia tena, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu mbele zake, hivyo basi akitutazama anatutazama kama watoto wake. Kwa hiyo Mungu akitaka kutubariki, habariki kwa namna ambavyo sisi tunadhani tunatakiwa kubarikiwa. Hapana. Ila kuna baraka za aina mbili. Sasa kwenye hizi baraka za aina mbili ndo nataka mnitegee masikio hapa muone. Kuna baraka za nje ya agano, nje ya agano. Hizi baraka za nje ya agano tunazipata wapi? Na kwa nini tunasema kuna baraka za nje ya agano? Baraka zimeanzia kwa Ibrahim. Wakati Mungu anaanza kuongelea ishu za baraka zilianzia, kimsingi zilianzia kwa Ibrahim. Ukiachilia kule mbele wakina Kaini wale tuachane nao, lakini baraka zilianzia, kimsingi zilianzia kwa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim alizaa watoto wawili, alizaa Ismail na Isaka. Sasa angalia baraka ambazo Mungu anambariki Ismail, ndo tutaanzia hapo. Somo letu la maana ya baraka litaanzia hapo. Nisomee kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21.
Mwanzo 17.
Mwanzo sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21.
Biblia inasema, na kwa habari za Ishmael nimekusikia,
Biblia inasema, na kwa habari za Ishmael nimekusikia,
nimembariki,
nimembariki, nitamzidisha,
nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
nami nitamuongeza sana sana.
Atazaa maseidi 12,
Atazaa masairi 12,
nami nitamfanya awe taifa kuu.
nami nitamfanya awe taifa kuu.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka.
Sasa hapa unaona huyu Ismail. Ismail Mungu anambariki, atamuongeza, atamzidisha. Mungu ndo anatoa hizo baraka yeye mwenyewe. Lakini hizi baraka anazopewa Ismail sio za agano, ziko nje ya agano. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hata mtu asiyemwamini Mungu, hata mtu asiyemjua Mungu, hata mtu ambaye hajawahi kusikia habari za Mungu anaweza kubarikiwa. Kwa sababu yeye, nimetangulia kukusomea Yeremia 32:27 inasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa sababu ni Mungu wa wote wenye mwili, hubariki na kutoa kama yeye apendavyo. Kwa hiyo na yeye hatazami kama ambavyo sisi tunatazama. Sisi tukitazama tunaangalia uovu na tunatazama kwa kuangalia dini, makabila na mataifa. Lakini Mungu akitutazama anatuangalia kama watoto. Sisi wote ni watoto wa Mungu ambao tumevaa mwili wa kimungu na ndani yetu kuna roho ya kimungu. Kwa hiyo akibariki anabariki. Kwa hiyo ukimwona Mchina amebarikiwa ni kwa sababu Mungu ameruhusu abarikiwe. Ukimwona mzungu amebarikiwa, amebarikiwa. Ukimwona Mhindi, ukimwona mtu asiyeamini, kwa kifupi, mtu yeyote unayemuona amwamini Kristo, lakini unamuona ana mafanikio, anafanikiwa kwa sababu Mungu huwa anabariki kwa namna yeye anaona anapendezwa nayo. Na hiyo inabaki ni kwenye mamlaka ya Mungu mwenyewe. Now, kabla sijahama kuja kwenye mafanikio ya ndani ya agano, tutakubaliana sasa kwamba kumbe ni sahihi Mungu akimbariki mtu asiyekuwa Mkristo na asiyeenda kanisani na asiyemjua Mungu, bado ni Mungu anafanya nini? Anabariki. Lakini baraka hizi ambazo huyu anabarikiwa ni baraka za mafanikio ya mwilini. Na kwa sababu ni baraka za mafanikio ya mwilini, ziko nje ya agano la Mungu. Hizi baraka ziko nje ya agano la Mungu, lakini bado ni mafanikio. Mungu amempa, anafanikiwa, anapata watoto, anapata, anaendelea, anafanya kila kitu, but anakuwa ni mtu aliyefanikiwa, lakini yuko nje ya agano. Sasa tukitoka kwenye agano la kale, kwa sasa hivi tungeweza kusema hivi, kwa sasa hivi tuseme Wakristo ambao wanamwamini Kristo, waliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio wako ndani ya agano. Wale ambao hawajamkiri Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yao wako nje ya agano. Kwa hiyo wakibarikiwa, wanabarikiwa kwa namna ya hii aliyobarikiwa Ismail. Mpaka hapo tumeelewana watu wa Mungu, eh? Sasa tunakuja kuangalia mafanikio ya ndani ya agano, na tutaona na tofauti. Wakati wote mkumbuke kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa hiyo wote ni watoto wake. Sasa mafanikio ya ndani ya agano yenyewe yakoje? Mafanikio ya ndani ya agano. Haya mafanikio ya ndani ya agano yenyewe ni yapi ambayo Mungu anataka sisi sasa tunaojiita Wakristo, tunaoenda kulia kanisani na kumuomba, kumlilia kila siku ili atubariki, anataka haya mafanikio ya ndani ya agano yaweje? Sisi tuweze kujiita sisi tumefanikiwa tulio ndani ya agano, kwamba mafanikio yetu ni ya kimungu, Mungu anataka yaweje? Haya, sasa nisomee kitabu cha Mwanzo 17:16. Mwanzo sura ya 17
17
mstari wa 16.
mstari wa 16, Biblia inasema, nami nitambariki
Biblia inasema, nami nitambariki
na tena nitakupa mwana kwake.
na tena nitakupa mwana wako kwake.
Kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Kwa hiyo Mungu from the beginning alitenga mafanikio haya yaweje. Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo ni ya Ismail ambayo Mungu anambariki, ambayo yako nje ya agano. Kwa hiyo yale Ismail tunaweza kusema sasa hivi ni kwamba ni wale watu ambao wanabarikiwa hawamjui Yesu, hawajamkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Hata kama una jina la Kikristo lakini hujamkiri Kristo, bado wewe uko nje ya agano, kwa sababu tunasema uko ndani ya agano pale unapomkiri Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo alianza kwa kumbariki Ismail kwamba nitambariki na kumzidisha, lakini mafanikio yale yalikuwa nje ya agano. Sasa anakuja kusema kuhusiana na Isaka, anasema lakini katika habari ya Isaka nitakubariki na agano langu nitaliweka imara na Isaka. Kwa hiyo tunaanzia hapo. Tunaanzia hapo sasa kwamba kumbe kuna mafanikio ya aina mbili. Kuna mafanikio ya nje ya agano na mafanikio ya ndani ya agano. Sasa tunataka tuonyeshe kwamba wewe unayeenda kanisani unamwabudu Mungu, unamlilia Mungu, mafanikio ulionayo na huyu aliyo nje ya agano aliyofanikiwa, tofauti yake ni nini? Sababu wote tunaenda supermarket moja, wote tunanunua vitu sawa, magari tunanunua sawa, tunatembea vitu sawa, Mungu ametubariki katika usawa huo huo. But what's the difference? Sasa kabla hatujaja kwenye hiyo tofauti, Naomba nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 5 44 mpaka 45.
Kitabu cha Mathayo
Sura ya 5 mstari wa 44 mpaka 45.
44 mpaka 45. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia,
Biblia inasema, lakini mimi ninawaambia,
wapendeni ndugu zenu,
wapendeni ndugu zenu,
waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi,
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema,
Maana yeye huangazia wanawake waovu na
wema
waovu na.
na wema.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu akiwa anatoa mafanikio watu wa Mungu, kama ambavyo mvua inavyonyesha. Mvua ikiwa inanyesha, inanyeshea waovu na watu wema, si ndivyo eh? Sasa kama mvua inanyeshea waovu na watu wema, hivyo hivyo hata mafanikio mbele za Mungu yako hivyo hivyo. Mungu akitoa, anatoa kati ya kwa waovu na anatoa kwa wema. Na kwa sababu sasa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na habagui, kwa hiyo yule asiyemwamini Mungu, ndio maana mnajiuliza, mtu anaweza akasema kwamba mbona mimi namlilia Mungu na muamini Mungu sana sifanikiwi, lakini ambao hawamuamini Mungu wanafanikiwa. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, na akinyeshea kama mvua inyeshavyo, hunyeshea kwa waovu na wasio waovu. Sasa tofauti ya sisi sasa ambao tuko ndani ya agano ni ipi? Ili tuweze kuwaambia hawa ambao wako nje ya agano kwamba bwana, sisi mafanikio yetu ni tofauti na ya kwenu, ili na wao wapate kuamini kwamba okay, sawa, nyinyi mko tofauti na sisi. Ni kitu gani tutachowaonyesha cha tofauti? Sasa neno la Mungu linasema Mungu humpa mtu kama yeye apendavyo, kama yeye apendavyo. Yeye ni Mungu ambaye hutoa kwa namna yeye apendavyo. Na ukisoma maandiko hapo utaona kuna maandiko, kuna Wakorinto wa kwanza sura ya 12:11, Wakorinto wa kwanza sura ya 15:38 na Mathayo 20 na Mathayo 20. Sasa nataka ni concentrate kwenye eneo la utajiri wa agano. Huu utajiri wa ndani ya agano sasa, utajiri wa ndani ya agano, Mungu alitaka uweje? Mungu aliagiza nini? Ni kitu gani Mungu aliagiza kuhusiana na huu utajiri wa agano? Huu utajiri wa mwanzo niliokuelekeza mtazamaji wangu, kwa mara ya kwanza Mungu alibariki tu, katika kukubariki nitakubariki na utaongezeka, lakini hakukuwa na masharti. Masharti yanakuwa kwenye utajiri wa ndani ya agano. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuanze na sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 4.
Kumbukumbu la Torati 28
Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 sura ya kwanza mpaka 4.
28 1 mpaka 4.
Yes.
Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Endelea. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
kuweza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani,
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani,
na baraka hizi zote zitakujilia
na baraka hizi zote zitakuijiria
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini wewe na utabarikiwa na mashambani.
Mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo,
na wazao wa wanyama wako na mifugo
maongeo ya ng'ombe wako
na maongeo ya ng'ombe wako
na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako. What does it mean? Inamaanisha nini? Hapa ukisoma huu mstari wa Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 4, Mungu anakuambia sasa ili aweze kukubariki, ameanza na neno pale mwanzoni. Hapo utakapozishika nini? Utakapozishika nini? Amri zake akuagizazo.
Amri zake ni kuagizazo.
Kwa hiyo success in Christ, mafanikio ndani ya Kristo ni lazima, there is a condition. Condition namba moja, yani alama ya kwanza ya mafanikio mbele za Mungu ni lazima ushike sheria zake, maagizo yake. That is the very first thing. Lazima ushike maagizo yake na kufata njia zake. Hilo ni jambo la kwanza, ili uweze kubarikiwa mjini na shambani. Kwa hiyo mafanikio ya ndani ya agano hayaji automatically, hayaji kama unayataka ya agano. Kama huyataki ya agano, kaa tu, unaweza ukabarikiwa, lakini utabarikiwa nje ya agano. Lakini kama unataka mafanikio ndani ya agano, ni lazima ufate sheria za kimungu. You must abide to the laws of God. Ni lazima ufate taratibu za kimungu. Nimeanza kukusomea Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nisomee Kumbukumbu la Torati 8:18 mpaka 19.
8:18 mpaka 19. Biblia inasema,
Inasema,
bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ameanza kwa kusema, rudia tena hapo,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako
bali utamkumbuka. You must remember your God. Lazima umkumbuke Mungu wako, maana ndiye akupae utajiri.
ili alifanye imara agano lake,
Ili alifanya imara watu wa Mungu agano lake, ili agano la mafanikio haya tunazungumzia mafanikio ndani ya agano, ili aweze kulifanya agano lake imara.
agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo.
Agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo ili neno linalojaribu kusema ni kwamba
Mstari unaofuata 19.
endelea 19.
Lakini itakuwa ukimsahau Bwana Mungu wako
Lakini itakuwa ukimsahau Bwana Mungu wako
na kuiandama miungu mingine
na kuiandama miungu mingine
na kuitumikia na kuiabudu,
na kuitumikia na kuiabudu,
na washuhudia leo ya kuwa
na washuhudia leo ya kuwa
mtaangamia bila shaka.
mtaangamia bila shaka. Kwa hiyo kimsingi naendelea bado kukusomea mafanikio ya ndani ya agano yanatakiwa yaweje, ili tuweze kusema sisi tumefanikiwa ndani ya Kristo. Tunatakiwa tuweje, tunatakiwa tusemeje, tunatakiwa tufanyeje? La kwanza nimekusomea, lazima utii maelekezo ya Mungu. Hapa anasema yeye ndiye anayekupa utajiri, kwa ni lazima usikilize maagizo yake. Kwa hiyo in nutshell unaweza kusema kwamba mafanikio ndani ya Kristo ni lazima yawe in obedience, yafanane na vile vitu ambavyo Mungu anavitaka. Vile vitu ambavyo Mungu anavitaka, sheria zake, kuacha dhambi, kutii maagizo yake, kuishi utakatifu. That is when you say umefanikiwa ndani ya Kristo. Nitaendelea kukufundisha hapa kadiri tunavyoendelea, na utaelewa mafanikio hayo yanaweza yakawa in which way, utanielewa. Sasa unisomee tena kitabu cha Joshua Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 8. Angalia Mungu anachokisema. Anasema
Joshua
Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 8.
mstari wa 7 mpaka 8.
Mpaka 8, Inasema
Biblia inasema uwe hodari tu
uwe hodari tu
na ushujaa mwingi,
na ushujaa mwingi.
uangalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Mungu anamwambia Joshua kwamba uwe hodari na ufate sheria zangu nilizomwelekeza Musa. Ufate sheria za Mungu. Tazama Mungu anachokisema aliposema ufate sheria zangu. Endelea.
Usiiache
Usiache
kwenda mkono wa kuume au wa kushoto,
kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto,
upate kufanikiwa sana kila uendako.
upate kufanikiwa sana kila uendako. Watu wa Mungu, what does it mean? Ina maana kwamba ili uweze kufanikiwa mbele za Mungu, ili useme umefanikiwa ndani ya agano, ni lazima ufate sheria za kimungu. Lazima ufate sheria za kimungu. Ninachomaanisha hapa ni nini, watu wa Mungu? Hata kama unataka kufanikiwa ndani ya agano, hata ungepanda kiasi gani, hata ungefanya nini mbele za Mungu, hauwezi kufanikiwa kama uko nje ya agano. Ukifanikiwa nje, ukiona umefanikiwa na ufati sheria za Mungu, wewe umefanikiwa, lakini uko nje ya agano, sio ndani ya agano. Walio ndani ya agano wanapofanikiwa lazima wafate sheria za Mungu. Kama nilivyotangulia kukuambia, lazima uache dhambi, uishi maisha matakatifu, follow the laws of God. Kama Yesu alivyosema kwamba walio wangu ni wale wanaosikia, wanaofuata sheria za Baba yangu. So those are success kwa maana ya agano. Sasa ukifanikiwa, ukiona Mungu amekubariki, amekupa na haufati sheria zake, wewe umefanikiwa, lakini uko nje ya agano. Kwa unaweza ukaenda ukamshuhudia Mungu. Ama mfano mzuri ni yule mtu ambaye amefanya anadili na vitu ambavyo ni illegal. Sababu kuna watu wanadili na vitu illegal na wako kanisani, lakini kwenye vile vitu illegal, vile vitu illegal ni vitu ambavyo sio vya kisheria anyway, ni vile vitu ambavyo sio vya kisheria, sio halali. Kwa hiyo wameamua kuvifuata hivyo vitu na wakafanikiwa. Hawa watu wakifanikiwa, japokuwa wako kanisani na wanatoa ushuhuda kanisani kwamba Mungu amewabariki, lakini baraka zao hizo haziko ndani ya, ziko nje ya agano. Nisomee Mathayo 6:33.
Mathayo 6.
Mstari wa 33. Inasemaje?
Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake
Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na haya yote tunayotafuta sasa. Tunatafuta fedha, tunatafuta maisha, tunatafuta kubarikiwa mashambani na mijini, tunatafuta kuongezeka kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa Mungu anatuambiaje? Kristo anatuambia kwanza tutafute ufalme wake kwanza. Tukishatafuta ufalme wake kwanza, haya mengine atatuongezea. Kwa hiyo, kwa mantiki hii utakubaliana na mimi kwamba kuna watu wako kanisani, wanatoa ushuhuda kanisani, wanamshukuru Mungu amewabariki, lakini wamebarikiwa wako nje ya agano. Na kwa sababu wako nje ya agano, Mungu hatambui mafanikio yao. Kwa nini Mungu hatambui mafanikio yao? Kwa sababu hawajafanikiwa kwa mujibu wa taratibu za sheria za kimungu hizi alizosema.
za baraka za kimungu. So not every success is in line with God laws. Si kila mafanikio yako sambamba na sheria za Mungu. Kuna wakati unaweza ukafanikiwa huko kanisani na ukawa unarudi unatoa ushuhuda umefanikiwa, lakini umefanikiwa nje ya utaratibu wa kimungu. Mungu ana hiyo baraka. God extend his hands. Mungu huwa anaachia mkono wake kama mvua zinyeshavyo. Nimetangulia kukusomea hapa kwenye kitabu cha Mathayo, nilikusomea hapa sura ya 5, nilikusomea Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 mpaka 45. Huu mstari unasema kama vile mvua zinyeshavyo humwagilia waovu na wasio waovu. I want you to understand the distinction between success in Christ and success out of Christ. Usipojua mafanikio ya ndani ya agano na mafanikio ya ndani ya agano, unaweza ukajikuta kila siku wewe unaenda kumtolea Mungu sadaka na sadaka ukisema umefanikiwa, which is not bad, kwa sababu bado ndio huyo huyo anayekubariki, hata kama ni nje ya agano, ndio huyo huyo. Lakini hayo mafanikio unayofanikiwa wewe, Mungu hayatambui. Kwa sababu hayatambui in which sense? Hayatambui in a sense kwamba wewe hauko ndani ya agano lake. Wewe hauko ndani ya agano. Hana commitment na wewe, kama ilivyokuwa kwa Ishmael. Ishmael Mungu alimbariki akasema, katika kukubariki nitakubariki, lakini agano langu nitaliweka na Isaka. Sasa Isaka ndo mwenye agano na Mungu. Kwa sababu Isaka ndo mwenye agano na Mungu, God knows his children kwa kutumia agano lake. Wewe unamtambua mtoto wako wa kumzaa kwa kutumia DNA, blood relations, biological, kwamba huyu ni mtoto wangu kwa sababu nimemzaa, yuko ndani ya agano lako. Wajirani anaweza kuwa ni mtoto wako ukawa unampenda, lakini upendo utakaompenda wa jirani, na saa nyingine wewe mwenyewe unaweza ukanunua kitu ukampa mtoto wa jirani, kile ulichomnunulia mtoto wako ukamnunulia na mtoto wa jirani, ukaamua kama ambavyo Baba wa mbinguni anavyofanya. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe ukifa yule wa jirani atakuja kurithi, kwa sababu yuko nje ya lile agano la damu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanikiwa. You may be successful. God may give you wealth. Lakini huo utajiri wako ukawa uko nje ya agano. Though uko kanisani, unakwenda kanisani, unaabudu Mungu, unafanya kazi zake, lakini namna ambavyo umepata huo utajiri si namna ya kimungu. Au live alone, namna uliopata utajiri ni namna ya kimungu, lakini wewe haufati kanuni za kimungu, hauishi maisha yanayompendeza Mungu. And therefore utakuwa umefanikiwa nje ya agano. Sasa kwa nini mafanikio ya mwilini ni muhimu na sio muhimu at the same time? Kwa nini mafanikio ya mwilini ni muhimu na sio muhimu at the same time? Mafanikio ya mwilini ni muhimu kwa sababu tunahitaji kuishi, tunahitaji kula, tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kusomesha watoto, tunahitaji kufanya kila namna ya maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo mafanikio ya mwilini ni muhimu kwa sababu tunayahitaji. Lakini si kila aombaye lazima afanikiwe. It is not. Kwa hiyo kuendelea kwenda kanisani na kupush, kuendelea kutoa, kufanya na kulalamika na kunungunika mbele za Mungu na kufanya vitu vingi, kujitoa kuna nini, ukiwa unataka kufanikiwa kwa Mungu si lazima. Si lazima akupe mafanikio. Why? Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye huwa anatazama. Anatujua kuliko tunavyojijua. Kuna watu wakitupatia utajiri Tumetoka kwake, tumeondoka. Kwa hiyo Mungu akitutazama, akiangalia, anaona hawa watu nikiwapa utajiri wataondoka kwangu. Lakini pia in most cases, mara nyingi zaidi, utajiri una tabia ya kumtoa mtu mbele za Mungu. Na haya sio maneno yangu. Naomba tusome 1 Timothy 6:10. 1 Timothy. Timotheo, nachanganya Kiingereza na Kiswahili, mtanisamehe. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
maana shina moja la mabaya
maana shina moja la mabaya
ya kila namna
ya kila namna
ni kupenda fedha,
ni kupenda fedha,
ambayo wengine
ambayo naomba watu wa Mungu mlisikilize hilo neno kwa makini. Kwa nini it is si lazima Mungu kukubariki japokuwa unamuomba na kumlilia, japokuwa unafunga na kuomba ukiwa unaomba mafanikio ya mwilini? Kwa nini kuna wakati Mungu hawezi kutubariki? Kwa nini Mungu hatubariki? Unaweza ukajiuliza kwa nini, mbona watu wengine huko nje hata wasiomwabudu Mungu wanafanikiwa, wanaendelea, wanazaa, wanapata watoto, wanaendelea maisha yao, wanaendelea vizuri. Kwa nini Mungu hawezi kutubariki na sisi tunamuomba? Kwa sababu, rudia tena kusoma vizuri msomaji wangu mwanzo.
Maana shina moja la mabaya
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha,
ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo
ambayo wengine hali wakiitamani hiyo
wamefarakana na imani
wamefarakana na imani
na kujichoma kwa maumivu mengi.
na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kutafuta fedha na mali, ndivyo ambavyo unazidi kuumia na kufarakana na imani. Why? Kwa sababu Mungu hutoa kama apendavyo. Kwa hiyo kuendelea kuwafundisha watu juu ya mafanikio bila kuwaambia ukweli ni mafanikio ya aina gani tunayohitaji ni kutenda dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akaangalia akaona, mimi nikikupa utajiri utafarakana na imani. Sisi watu wa Mungu, sisi mwilini tuna watoto. Kuna wakati unaweza kuwa na mtoto usimpatie fedha kipindi fulani, kwa sababu unajua huyu mtoto nikimpatia anaweza asiende shule au anaweza akaondoka nyumbani nikampoteza. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza asitupatie kwa sababu anatujua. Kwa hiyo tuendelee kufundisha juu ya mafanikio, tuache yale ya agano ya ndani ya Kristo, watu wa Mungu. Tuendelee kufundisha haya ya mafanikio tu, tuachane na masuala ya agano yale ya Mungu. Halafu zikifika siku za mwisho, Mungu atuambie, uliomba mafanikio nikakupa, uliomba utajiri nikakupa, lakini mimi wewe sikujui, kwa sababu haukuwa ndani ya agano langu la mafanikio. Mafanikio niliyokupa yalikuwa ni mafanikio ya nje ya agano. Kwa sababu tuna kawaida ya kudhani kwamba mafanikio ni sehemu ya kuonyesha kwamba Mungu anatupenda au anatujali. It is not necessary. Kwa sababu wakati Yesu yuko duniani aliishi na watu maskini mpaka anakufa aliacha wengine maskini, na baadhi ya wanafunzi wake walikufa wakiwa maskini, wakiwa hawana fedha, wakiwa hawana mali. Kwa hiyo kusema kwamba haya mafundisho ambayo tunafundisha sasa hivi, kusema kwamba umaskini ni laana, sio laana. Umaskini sio laana, watu wa Mungu. Umaskini sio laana. If you live under the laws of God, ukiishi ndani ya agano la Mungu, ukawa maskini ni faida, tena ni faida kubwa mno.
Ni faida ya sasa na faida ya baadaye. Si kweli kwamba ukiwa maskini wewe ni adui wa Mungu. Hapana, kwa sababu Kristo alikufa, aliwacha hao maskini, waliendelea kuwa maskini. Msimsahau watu wa Mungu, msimsahau nani? Lazaro. Lazaro alikuwa ni maskini, akiwa anaenda kula chakula mbele ya tajiri, ana vidonda mguuni, kwenye Luka 17:16. Lakini someni kile kisa, mwisho wa siku kilitokea kitu gani? Kwa hiyo kuendelea kusema kwamba tumefanikiwa huku tukiendelea kufanya ambayo yako nje ya yale Mungu aliyotuelekeza, it is fine, kwa sababu tunataka mambo ya mwilini, ni sawa sawa, tumefanikiwa, lakini haya mafanikio yako ndani ya agano. Utajua haya mafanikio yako ya agano, utaanza una assess, unajifanyia assessment wewe mwenyewe. Ukijifanyia assessment, soma hiyo Kumbukumbu la Torati 28:1-4, anaposema nitakubariki shambani na mjini.
Kumbukumbu la Torati.
Umeshaisoma msomaji wangu, nakumbushia tu ili uweze kujua wewe mafanikio yako ndani ya agano.
Yes.
Soma hiyo Kumbukumbu la Torati 28:1-4, na Kumbukumbu la Torati 8:18-19, Joshua 1:7-8, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 3:2. Nisomee na hiyo na yenyewe nilisahau kuiandika.
Amen.
Naongezea katika yale mafanikio yako mengi kwenye Biblia, viko vingi, 2 na 3. Mstari wa 2-3.
Biblia inasema uyashike mausia ya Bwana Mungu wako,
Biblia inasema uyashike mausia ya Bwana Mungu wako,
uende katika njia zake,
uende katika njia zake,
uzishike sheria zake
uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake.
na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
Naomba urudie hilo andiko tafadhali. Nirudie tena.
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako,
Uyashike mausia. Mungu anaanza kusema na wana wa Israeli akiwa anawaambia kitu anachotaka ili waweze kufanikiwa, waweze kuendelea, waweze kusonga mbele. What exactly does God want? Sababu saa nyingine tunamuomba Mungu mafanikio wakati hatujui Mungu yeye anataka nini. Wewe ni mtoto umezaliwa, baba yako ni tajiri, ni milionea. Wewe unachojua ni kwenda kuomba fedha kila siku, lakini what does your father wants? Baba yako anataka nini kutoka kwako kama mtoto ili uweze kurithi? Anataka nini? Endelea.
uende katika njia zake,
Uende katika njia zake,
uzishike sheria zake
uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake,
na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa,
sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa,
upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako.
upate kufanikiwa katika kila ufanyaro na kila utazamaro. Sasa watu wa Mungu, hapo ilikuwa ni wakati wa Musa, wakati wa wana wa Israeli. Nimekusomea hiyo 6:33 ambayo inasema, hiyo Mathayo mstari wa 6:33 inasema, muyatafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki zake. Ni sawasawa kabisa na Mungu alivyokuwa anawaambia wana wa Israeli. And therefore nikija nikasimama mbele ya madhabahu ya Mungu natoa ushuhuda kwamba Mungu amenibariki, Mungu ameniongeza, ni sahihi. Kwa nini ni sahihi? Kwa sababu Mungu anawabariki waovu na wasio waovu. Ni yeye huyo huyo anayefanya kazi hiyo hiyo, kubariki waovu na wasio waovu. Now the question will remain, swali litabaki, mafanikio haya ambayo ninayashuhudia yako ndani ya agano au yako nje ya agano? Sasa yakiwa ndani ya agano, kuna faida ambazo Mungu alizisema. Faida zenyewe nisomee msomaji wangu Mithali 10:22.
Mithali 10:22.
Mstari wa 22.
Biblia inasema
Biblia inasema
baraka za Bwana hutajirisha,
baraka za Bwana hutajirisha.
wala hazichanganyi huzuni nayo.
Unasikia? Baraka za Bwana zikitajirika, ukitajirika sasa ndani ya agano, ukitajirika ndani ya agano, hakuna huzuni. Watu wa Mungu, that is a promise. Hakuna huzuni. Si tu huzuni, unakuwa umefanikiwa, huna huzuni ndani yako, lakini pia uko ndani ya Kristo, uko ndani ya agano. So una faida mbili. Mungu anakutazama kama mtoto wake, at the same time umefanikiwa, at the same time huna huzuni. You see the advantage. Number 2, soma nani? Soma Mhubiri 5:19.
Mhubiri 5:19. Biblia inasema
Biblia inasema
tena kwa habari za kila mwanadamu
tena kwa habari za kila mwanadamu
ambaye Mungu amempa mali na ukwasi,
ambayo Mungu amempa mali na ukwasi,
akamwezesha kula katika hizo
akamwezesha katika kula katika hizo
na kuipokea sehemu yake
na kuipokea sehemu yake
na kuifurahia mali yake.
na kuifurahia mali yake.
Hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Hiyo ndiyo karama ya Mungu, kwamba akikupa lazima utaifurahia. You will be happy because it is God given. Now, when it is not God given, kama haya mafanikio hayatokani na Mungu, hayatokani na agano, sorry. Nikisema mafanikio yote yanatokana ndani ya Mungu kama nilivyotangulia kusema. Kama hayatokani na agano, sasa haya mafanikio yanatokana ndani ya agano, wewe unakuwa umefanikiwa, lakini uko, huu ni mstari watu wa Mungu. Sasa Mungu yuko hapa. Hapa yupo shetani. Kwa hiyo unaona there's a difference. Kuna mstari hapa ambao unatenganisha kati ya Mungu na shetani. Kwa hiyo wewe, huyu Mungu ndio cycle hii. Wote tuko ndani ya hii cycle. Hii cycle yote hii ni ya Mungu hii. We are all within the same cycle. Wote tuko ndani ya cycle ya Mungu. He's God, He's the creator. Why? Kwa nini tuko ndani ya cycle moja? Ni kwa sababu He's the creator of heaven and the earth. Yeye ndo aliyeumba vitu vyote, mali zote na kila kitu. Everything it is under God. Na kwa sababu viko chini ya Mungu, kwa hiyo huyu Mungu wetu sasa huyu akiwa anabariki, yeye anabariki kwenye hii cycle hii. Kwa sababu wote ni wa kwake, yeye ndo aliyewaumba. Anabariki ndani ya wote kwenye cycle yake. Kwa hiyo wale ambao wako nje ya agano watabarikiwa, wale ambao wako ndani ya agano watabarikiwa kwa namna ya kimungu. Sasa wale niliokusomea sasa wako kwa Mungu hapa, hawa wa ndani ya agano. Nje ya agano ndo hawa. Lakini wote tunabarikiwa. Mwisho wa siku sasa, because there is, kuna mwisho, sio? Kuna fainali, tunasema kuna fainali. Wakati wa fainali kuna mstari unatutenganisha hapa. Wewe ulifanikiwa sawa, kwa sababu ulikuwa kwenye saiko yangu, ulikuwa ni mtoto wangu, lakini ulifanikiwa chini ya huyu. Hawa walifanikiwa, walikuwa ndani ya huyu. So that is the difference. In conclusion sasa, kukumalizia somo langu, nachotaka kusema ni nini? Kila wakati watu wa Mungu tunapofundisha watu kuhusiana na mafanikio, tuwafundishe mafanikio yaliyo ndani ya agano. Ukiendelea kufundisha mafanikio bila kufanikiwa ni aina gani ya mafanikio, watu wataenda watatafuta mafanikio hapa.
Watafuta, kwa sababu huyu naye hutoa mafanikio, huyu ana mafanikio yake ambayo huwa anatoa ya namna yake, ya masharti yake. Kwa hiyo ukipata mafanikio hapa alafu ukaja kutoa shukurani hapa, yani aliyekupa ni huyu, alafu unakuja kutoa shukurani huku. Sasa what are you doing? Aliyekupa sio yeye, wewe umetoa kwingine. Kwa hiyo kila wakati tunapokuwa tunashuhudia kumwambia Mungu ninashukuru kwa sababu umenibariki, umeniwezesha kufanikiwa, ni sahihi kwa sababu yeye ndio wa vyote. Lakini omba Mungu ubaki kwenye agano. It does not matter kama utapata material things. Usijali. Hata usipopata material things, usijali hata kidogo. Wewe baki kwenye agano. Kwa sababu ukibaki kwenye agano la Mungu, Mungu anakutazama kama mboni ya jicho lake. Na kwa sababu Mungu anakutazama kama mboni ya jicho lake, he doesn't care hayo mafanikio hayo unayosema. Kama ingekuwa mafanikio, watu wa Mungu, ndio Mungu anayeyataka tu. Yesu asingemwambia yule Lazaro, nenda kauze kila ulichonacho unifate. Why? Yesu asingesema ni vigumu ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ni vigumu tajiri kupenya kwenye tundu la sindano, ngamia, sorry, something nachanganya kidogo hapo. Kwa hiyo hilo tulikumbuke kwa namna hiyo kwamba tunapobarikiwa tujue tunabarikiwa ni ndani ya agano, tusitoke nje ya agano. Baada ya kusema hayo, watu wa Mungu, naomba nimalizie kwa kusema Mungu wetu ni mwaminifu na ni Mungu anatupenda sana. Maisha sio fedha na mali tu. It is not. Nakwambia hivyo kwa sababu kuna watu wamefanikiwa, wana mahela mengi, wanatamani maisha ya mtu anayeishi na mke wake huko kijijini, wanalima, wanatengeneza mchicha, wanakula na kushiba na watoto wao wanalala. It is not, si lazima. Ndio maana Biblia inasema msisumbukie ya kesho, maana ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Mungu ametuahidi baraka sawa, lakini zizo baraka anazotupa ziwe ndani ya agano. Lakini pia asipotupa bado yeye ni Mungu, habadiliki, hajawahi kubadilika. Si heri akakunyima hizi baraka za mwilini, akakunyima hizi mali za mwilini, lakini ukapata ule ufalme wa mbingu. Mungu awabariki sana na alibariki neno lake. Baba yangu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wingi wa fadhili zako. Wewe upo tangu mwanzo wa uumbaji hata mwisho wa uumbaji. Mungu wangu, wakati umetoka kwenye kaburi, umewatokea wanafunzi wako, uliwaambia maneno haya. Ukasema, nendeni mkawafanye wanafunzi wangu, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Mungu wangu ukasema, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilisho wa dahari. Na Mungu wangu ukasema, umepewa mamlaka duniani na mbinguni. Tunaomba Mungu wangu wa rehema, nyakati zote tutakazokuwa tukiishi duniani, tukumbuke hakika ya kuwa kuna maisha baada ya haya tunayoishi, na haya ni mafupi na hayana muda mrefu. Na Mungu wangu, yanakatika haraka na yanaisha haraka. Kadiri tunavyotafuta vitu vya mwilini, vivyo hivyo Mungu wangu, tutafute ufalme wako pasipo kulala wala bila kukoma. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na neno lako ndiyo kweli. Asante, nikiomba na kuamini katika Kristo Yesu. Amen. Thank you, Jesus.